Zimesalia chini ya saa 72 kabla ya uzinduzi wa bima mpya ya afya ya jamii ya SHIF na kusahauliwa kwa bima ya NHIF. Hata hivyo, inaonekana Wakenya wengi bado wanaikumbatia NHIF wakitaka bima hiyo iendelee kutumika na kupinga utumizi wa bima ya SHIF.
NHIF mfanya makosa gani? Mbona inakaa kama kwamba ni mpangilio ya watu fulani ama mtu fulani abadilishe mpangilio wa NHIF alete mpangilio wake hiyo SHIF.
Kutoka kwa NHIF hadi SHA si kitu mzuri, kwa sababu like mi na think kila president anaweza kuwa anakam na system yake mpya, of which ni the same insurance, na haita solve zile vitu zenye zilikuwa kwa NHIF, mashida za pesa kupelekwa kwa hospitali zilikuwa zimechelewa hadi hospitali zingine zina drop.
Haya huenda yametokana na huduma na gharama zinazokubaliwa chini ya SHIF. Kwa mfano, kila familia itakuwa na mgao wa shilingi 2,000 tu kwa matibabu ya meno na huduma hiyo itapatikana mwaka mmoja baada ya uzinduzi wa SHIF. Chini ya mgao huo, shilingi 650 zitatumika katika kung'oa meno, shilingi 750 za kusafisha meno na shilingi 1,000 kwa matibabu ya meno yatakayohitaji upasuaji mdogo. Kiwango hicho kikilinganishwa na kilichokuwa kikipatikana chini ya NHIF ni kidogo mno. Chini ya NHIF, mgao huo ulikuwa wa shilingi 6,000 kila mwaka.
So hiyo 2000 kwa household kwanza ni pesa kiasi, tuseme juu like ka familia yenyu mko watu wengi, tuseme like 5 or 6 people in the family, 2000 surely haiwezi tosha kugharamia for one year for the whole family. Tuseme like hiyo hypertension, hiyo ni lifestyle disease. Watu wengi sana wako nayo, especially the elderly, alafu familia zao ni kubwa. So like hiyo 2800 na hizo dawa zitoshi, kutibu yenyewe itoshi 2800. So like sioni kitu amesaidia.
Wakenya watakaolipa shilingi 300 na watakaokatwa asilimia 2.7 ya mapato yao ya kila mwezi watapata mgao wa shilingi 4,300 kwa mwaka kwa wenye ugonjwa wa kisukari katika hospitali za level 4 hadi level 6, shilingi 2,850 kwa mwaka kwa wagonjwa wenye shinikizo la damu, shilingi 6,800 kwa mwaka kwa wagonjwa wenye selimundu yaani sickle cell, shilingi 10,000 kujifungua kwa njia ya kawaida na shilingi 30,000 kwa watakaojifungua kwa njia ya upasuaji, huku kila familia ikipata shilingi 1,000 kwa mwaka za matibabu ya macho. Wakenya wote watakuwa wakipata shilingi 900 kwa mwaka zitakazotumika katika kugharamikia matibabu ya kimsingi ikiwemo huduma za mahabara, kumwona daktari na ununuzi wa dawa, huku wagonjwa watakaohitaji kulazwa bima hiyo italipa kati ya shilingi 3,360 hadi shilingi 4,480 kwa siku.
Hivi vitu wanaongeza wako na intention fulani, kwa sababu unakuja kuongeza kwa manufaa ya nani? Kwa manufaa ya serikali ama ya mgonjwa ambaye ni mwananchi? Kusema tu la ukweli, hapa kuna ni bonge bonge la sasa kusema ni scandal, ni kama sort of scandal.
Hiyo design ya kila president akikama na kama anabadilisha institutions zenye zimekaa for 60 years, akizaliwa alipata. So like atu kuchange hadi mimi nikikuwa president, seme like the other time ni change, mwingine akuwe president a change, tutakuwa in a country of chaos.
Hiyo jana, hamasisho kuhusu SHIF katika mitandao ya kijamii ilitibuliwa na wananchi waliokuwa na ujumbe wa kupinga bima hiyo.
We cannot continue with it like this.
Reject.
So I'll do it that all our branch managers and our trainers
Hatutasimama maovu yakitawala.
Bentura Kwamboka, K24.
Reject, reject.
take it up with their specific counties and run and train them that.
We reject. We reject.